Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na msiba mzito, msiba wa kitaifa wa kuondokewa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye watu wengi tulikuwa bado tunamhitaji katika uongozi wake. Tumeona mastaa walio wengi kwa kweli, kila mmoja ameweza kuonesha jinsi gani ambavyo ameguswa na msiba huu mzito kwa kuweza kuandika chochote kupitia akaunti zao za Instagram na mitandao mingine ya kijamii, kuonesha jinsi gani ambavyo ameguswa na msiba huu mzito wa kuondokewa na rais wetu huyu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Sasa hivi tuko na Mbosso, yeye bwana ameweza kuposti video ambayo kwanza inamuonesha Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa akizungumza kanisani kwamba jamani, kufa tutakufa wote.
Ya kweli.
Kila mmoja atakufa kwa namna yake.
Sure.
Kuna mwingine atakufa kwa malaria, mwingine atakufa kwa TB, mwingine atakufa kwa ugonjwa mwingine wowote ule.
Kweli.
Lakini cha msingi tusiache kumuomba Mwenyezi Mungu. Hicho ndo kitu ambacho rais wetu alikuwa anakitanguliza mbele sana, Mungu kwanza. Katika yote tumtangulize Mungu kwanza. So Mbosso baada ya kuposti hiyo video akaja tena akaposti tena na picha na kuja na kuandika kwamba hakika ya sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tutamkumbuka milele na milele kwa mchango wako mkubwa wa maendeleo katika kujenga taifa letu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni kitu ambacho kaweza kukiandika Mbosso Khan kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini vile vile jana niliona Mbosso alikuwa analia sana.
Ya, sana, sana.
Kipindi wanaandaa ule wimbo kwa ajili ya kumwaga na kumwenzi Dr.
Kumwaga.
John Pombe Magufuli, rais wetu. Weka maoni yako, vile vile tusisahau kumwombea rais wetu aweze kulala mahali pema peponi.